Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu.
Wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun. Tena mweupe mzuri. Kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu ati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina 7 asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, uchukue hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia.
Ungejibu hoja wanazolalamikia watu kwa pointi zenye uzito, au kemea, shughulikia, tumbua watu. Akina Magufuli walikuwa wanatumbua mara PC, wanatumbua ma-OCD, tumbua watu, onyesha hisia, onyesha maumivu, onyesha kuumia, onyesha uchungu, shughulika kulia pamoja na wanaolia, wanaolia kuhusu ndugu zao wanaotekwa, watoto wanaotekwa, wanauawa, hawajulikani waliko. Onyesha machungu hayo. Lakini kuonyesha tu kiambiwa ni muuaji, kubalini ndio. Hapana. Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kipande ambacho alikuwa anajaribu kuelezea kuhusu hoja ya uuaji. Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba rais unajaribu kukwepa hoja yenyewe inayojadiliwa. Kwanza, pamoja na yote uliongea, hayo yote kwanza hayana uhalisia. Si umeua nguvu hasi ya vyama pinzani, umeua giza lilokuwa linatanda Tanzania. Sijajua kama hivi kweli wakati wa Magufuli ndio kulikuwa kuna giza kiwango hichi. Ni kweli vyama vingine labda vilikuwa vina uhuru mkubwa wa kuwa wanaongea au wanafanya mikutano na vitu kama hivyo, lakini pamoja na kutokufanya mikutano, kweli watu walikuwa ndio wanatekwa na wanauawa kwa namna kama hii. Okay, yes, nadhani wakati huo nilikuwa nasikia kina Roma, sijui kina Tundu Lissu wamepigwa risasi, kina Roma wametekwa, lakini uncertainty ilikuwa kubwa kiwango hiki, sijajua. Lakini mimi nafikiri kama ungetaka kujibu hoja za mauaji, hebu jibu hoja zilizonyoka. Usijibu hoja za mauaji kwa kupinda kana kwamba kweli kuna vitu umeviua, wakati hata hivyo venyewe unavyovisema haujaviua, hivyo unavyovisema bado vipo. Unasema umeua giza lililotanda Tanzania. Tanzania kuna giza, acha kabisa. Kuna giza, mtu mwenye ana uhakika wa kutoka nyumbani kurudi salama. Sijajua labda yule kada wa CCM ambaye ameidhinishwa anaweza kawa na uhakika kabisa. Yani una roho ya unyama, una roho ya unyama, una roho ya unyama. Rais, hiyo sio roho anayotakiwa kuwa nayo binadamu. Hauna uchungu hata kidogo.
Na maisha ya Tanzania hata chembe, hata punje. Unasema tu nimeumizwa na kisa na kifo cha Mzee Ali Kibao. Unaumizwaje? Unaagiza jeshi lifanye uchunguzi. Uchunguzi unaendelea sasa hivi wiki ngapi? Halafu huo uchunguzi unaendelea ambao haujulikani umeishaishaje? Unatokea unakuja kusema kwamba kiambiwa rais yenu muuaji, kubalini ndio ameuagiza. Ameuagiza gani? Watu wanakufa, wanatekwa hadharani mbele ya basi, wanaenda kuuawa. Umeua giza lililotanda Tanzania. Sasa kimataifa ni nuru. Nuru gani? Nuru gani? My dear, umejaa roho ya unyama, huoni ukatili wowote unaofanyika kwa Watanzania. Umejaa roho ya unyama. Ndio maana unaona kuko salama, hakuko salama. Mko salama mnaoitafuna nchi, au mko salama ambao sijajua ndo mna coordinate haya mauaji? Kwa sababu alimadamu sisi tunaolia tunalia na tunaonekana hakuna tunacholia, nyinyi mnasema tu kuko salama. Kimataifa nchi inaendelea kupaa vile viwango. Viwango vipi sasa, mtu wa Mungu? Viwango vipi? Hata tukisema si hivyo uchumi nini? Uchumi tulikuwa na Nkomagu hapa, nchi ilikuwa uchumi wa kati, ilipanda uchumi wa kati. Dola nyakati za Nkomagu zilikuwa 2000, 2300, 400, 500. Leo hii dola ni 2700. Kwa hiyo nchi inapanda viwango vipi? Viwango gani? Sasa tuachane na mambo ya dola, turudi tu kwenye uhai wa watu. Rais, una roho ya unyama kabisa. Kama hujui, mimi nakwambia ukweli, una roho ya unyama. Una roho ya unyama, hujali maisha ya Watanzania. Hufai kuwa kiongozi wa watu. Hufai kabisa kusimama mbele ya watu na kujiita kiongozi wa watu. Hufai, kwa sababu una roho ya unyama isiyojali hata maisha tu ya Watanzania.
Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa. Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara. Ukweli mnaujua, ukweli mnaujua. Mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati hayo mambo yanatoka, niko kwenye majukumu mengine na mambo mengine. Msimame tu mjibu, ndugu zangu, mnahofia nini? Msimame tu mjibu, hakuna cha kuhofia hapa. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko. Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu, simameni tu mjibu. Mkiona hivyo, nataka niwaambie, sisi wote ni wazazi hapa. Toto lako likija limeshakuudhi, hasa wa kiume, unataka kumtandika, anatoka mbio.
Akitoka mbio humpati, kesha kushinda, si ndio? Unabakia nini? Nyoli tizame vile, pumbavu, huna adabu, pepe pepe. Ndio yanayotokea ndugu zangu, ndio yanayotokea. Hawa watu hawana pa kushika. Kwa sasa lililobakia, muoneni yule mwana kadhaa wa kadhaa. Sasa mwana kadhaa kadhaa na ndugu zake, jibuni tu.